Dhibka loo geystay Pipeline waa la soo helay, nimankii wax u geysteenna shalay waa lasoo qabtay. Dowladda waxaan ka rabnaa sida juhdigii loo geliyey arrintii Pipeline in gabdhaheennana juhdi loo geliyo. Haddii annaga dowladda aan ka heli weyno jawaab, ma ganacsanayno, ma shaqaysanayno, sababtay tahay amnigeenna maba sugnaba. Dowladdana waxaan leenahay annaga dadkaan matalayna haddaysan nabad ahayn, waxaan ka joogayna ma jirto. Dowladdana way noo ballan qaaday in si degdeg jawaab lagu heli doono oo jawaabtaasna aan ka sugayno. Walaalahana waa garab taaganahay, waa idin garab istaagaynaa ilaa xaqi iyo gacantii idinka xaq darneed idin gaartay lasoo qabto. Ningeongea kwa sababu ya media, sisi tunakashifu sana vitendo ambaye ilihappen jana kwa madada zetu na wamama zetu, na pia zile ambaye vifo zimehappen kwa taifa letu la Kenya.
Jamaa na familia wale wasichana na mama yao waliuawa. Tunasema Mungu awasamehe dhambi yao na awapatie hawa Jannatul Firdaus. Ya pili, sisi Wasomali tuko na mila ngumu sana, mila ya kutunza wasichana na kina mama wetu. Msichana ama mama ya Msomali akiguzwa, sasa hiyo ni red line, hakuna kitu imetubakia. Na kisa kama hii haijatokea katika hapa Eastleigh ama Nairobi nzima. Mama na watoto yake wawili mara moja kuuawa ni pigo kubwa sana kwa community yetu ya Wasomali. Kwa hivyo tunataka serikali ifahamu mila yetu na ichukue hiyo kwa ile kiwango ya umuhimu inafaa. Ya pili, sisi tumeanza kufunga soko ya maduka ya Eastleigh leo. Hatutalala na hatutachoka kama hatutapata matokeo ile itaturidhisha. Kila wiki tutafunga soko hii na tutafanya maandamano, na ikitubidi tutaenda mpaka hata rais wetu Daktari William Ruto. Kwa hivyo tunataka kwa njia ya haraka sana tupate ile matokeo kutoka polisi, ile tutaridhika naye. Ya pili, hiyo wale watu wamefanya hii mauaji ya kinyama, tunataka kuwa condemn kwa kila njia. Hakuna binadamu anayeishi dunia hii atafurahia kifo kama hiyo. Tunajua kuna wasichana wa university waliuawa Nakuru hivi hivi, msichana ya MCA Kirinyaga pia aliuawa hivi hivi, na mpaka leo kutokana na ile information ninayo, bado uchunguzi inaendelea. Uchunguzi itaendelea mpaka miaka ngapi? Hii yetu lazima itoke mara moja. Kama tutapata hiyo, tutafanya maandamano ya amani, na vile tulisema hiyo italeta madhara kubwa kwa uchumi ya hii nchi. Kwa hivyo tafadhali, tunaomba polisi na CID na wale wa NIS wote waungane, wafanye bidii na walete majibu haraka ili turidhike na tuendelee na mbele. Ya pili, tunataka polisi na viongozi wengine watupatie Strategy na plan nzuri ya kulinda biashara yetu na wakaji wetu. Hatuwezi endelea namna hii. Tunataka assurance ya kwamba usiku, Eastleigh ni 24 hour economy. Sisi hatuwezi kuingia curfew, tutafanya biashara yetu, lakini wale wanapatiwa jukumu ya kulinda amani ya wananchi na mali yao wafanye extra bidii ili tuchungwe na tuhakikishiwe ya kwamba tutaendelea na biashara yetu kwa amani na kujenga economy ya nchi yetu. Na pia nikizungumza wale wamepotea huko Kirinyaga na Nakuru pia, hata mnajua ile MCA yetu ya Wajir mpaka leo hapatikani miezi ngapi, miezi ngapi? Sasa watu tunaanza kuchoka na, lakini tunasema mambo red line ya kugusa msichana Msomali na mama yao, hiyo ni red line, hatuwezi vumilia zaidi. Kwa hivyo tafadhali, wacha tufanye bidii. Kwa hivyo sitaki kusema mengi, na ningependa kuwakaribisha mjumbe.
Victim ya family ya victim, unaweza patia mama mmoja, wanasema.
Mheshimiwa apatie. Ningependa kuwakaribisha mheshimiwa na mheshimiwa
MCA ndio amekuja.
MCA wetu amekuja Dabar, ningependa kuwakaribisha ili aendelee. Asanteni. Tunaanza kuchoka na, lakini tunasema mambo red line ya kugusa msichana Msomali na mama yao, hiyo ni red line, hatuwezi vumilia zaidi. Kwa hivyo tafadhali, wacha tufanye bidii. Kwa hivyo sitaki kusema mengi, na ningependa kuwakaribisha mjumbe.
Victim ya family ya victim, unaweza patia mama mmoja, wanasema.
Mheshimiwa apatie. Ningependa kuwakaribisha mheshimiwa na mheshimiwa
MCA ndio amekuja.
MCA wetu amekuja Dabar, ningependa kuwakaribisha ili aendelee. Asanteni. Tunaanza kuchoka na, lakini tunasema mambo red line ya kugusa msichana Msomali na mama yao, hiyo ni red line, hatuwezi vumilia zaidi. Kwa hivyo tafadhali, wacha tufanye bidii. Kwa hivyo sitaki kusema mengi, na ningependa kuwakaribisha mjumbe.
Victim ya family ya victim, unaweza patia mama mmoja, wanasema.
Mheshimiwa apatie. Ningependa kuwakaribisha mheshimiwa na mheshimiwa
MCA ndio amekuja.
MCA wetu amekuja Dabar, ningependa kuwakaribisha ili aendelee. Asanteni. Tunaanza kuchoka na, lakini tunasema mambo red line ya kugusa msichana Msomali na mama yao, hiyo ni red line, hatuwezi vumilia zaidi. Kwa hivyo tafadhali, wacha tufanye bidii. Kwa hivyo sitaki kusema mengi, na ningependa kuwakaribisha mjumbe.
Victim ya family ya victim, unaweza patia mama mmoja, wanasema.
Mheshimiwa apatie. Ningependa kuwakaribisha mheshimiwa na mheshimiwa
MCA ndio amekuja.
MCA wetu amekuja Dabar, ningependa kuwakaribisha ili aendelee. Asanteni.